Upo nyumbani shemeji. Jisikie upo huru shemeji.
Hata mimi pia shemeji nashukuru. Lakini sikupanga kuja leo mahali hapa kwako. Amenileta ndugu yako. Kwa sababu tulipofikia hatua mimi na yeye ni ili kumrudisha tu, kwa sababu naweza nikaamua maamuzi magumu, mwisho wa siku nikajikuta naishia jela. Mimi simtaki tena, yani simtaki.
Kaka, sio anitaki na mimi pia simtaki. Mume wangu kwanza malaya. Mbali na umalaya, hawa wanaozunguka nao wote wanakuja wananisimulia mimi. Mimi nafanya naweka kama siri ya kumtunza mume wangu. Pili, kaka, mume wangu hajafanyiwa tohara, yaani Govinda yaya. Eh? Na huko pia kote wanapozunguka wanaletea. Kumbe mume wangu hajafanyiwa tohara, unalinga unatulingia nini? Eh? Kaka, kweli? Isitoshe, wanakuja tena hao hao wananiambia mume kimoja chali. Nawezaje? Aibu zote ziko nje. Eh? Mimi nafikiri labda basi inatosha.
We usinitukane kwa sababu upo kwenu.
Shemeji. Ndio basi shemeji.
Mimi nitampiga huyu.
Shemeji nisamehe mimi, shemeji.
Nitampiga sasa hivi.
Shemeji nakuomba nisamehe mimi.
Niguse.
Shemeji, nyuma tukae chini tuzungumze. Nakuomba nisamehe mimi. Fatuma, hebu nenda ndani.
Ah, kaka.
Shemeji yangu. Naomba kae tuzungumze mambo ya Aisha haya. Niseme kwanza pole sana shemeji yangu. Pia shemeji yangu, usisahau huyu ni mke wako na mkeo wa ndoa kabisa, halali. Kwa kipindi hiki mwezi kuelewana, iwe isiwe. Sababu moja tu, upo kwenye hasira, yupo kwenye hasira. Wakati huo mwezi kujenga, lazima mtabomoa. Nachomba mimi sasa maka mtu. Kaa wiki hiyo moja. Aidha siku tatu aidha nne. Rudi hapa shemeji. Tuzungumze. Yanaisha shemeji yangu. Punguza jaziba shemeji. Punguza.
Poa, acha mimi niende.